Halo, halo, watu wa Mungu nawasalimia kwa jina la Yesu. Siku ya leo nataka kufundisha hatari ya Ukristo na kudanganywa. Hatari ya Ukristo katika kudanganywa. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa kwanza inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu uzushi wao wa kupoteza, wakati wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Nataka kusema kwamba habari ya siku ya leo, nataka kuongea habari ya hatari katika Ukristo katika kudanganywa. Watu wengi tunamtafuta Mungu kwa nia njema, lakini hatari kubwa iliyoko ni katika kuishi katika Ukristo huku mtu amedanganywa. Anaishi huku amedanganywa. Na mara nyingi kudanganywa ni mtu ambaye hajui kama amedanganywa, ila anayejua Biblia na maandiko anaweza kujua kwamba kuna kudanganywa. Ukristo umeingiliwa. Umeingiliwa kwa sababu una walimu wa uongo wengi, wakati mwingine kuliko wa ukweli. Walimu wa uongo ni wengi, na katika hao walimu wa uongo wengi kuna makundi mawili au matatu. Kundi la kwanza ni walimu wenye akili, wenye uelevu, kama Biblia inavyotuambia, watakuja kwenu walimu wa uongo wenye kutumia uelevu wa hali ya juu. Walimu hawa ni walimu wenye elimu wanaojionyesha kwamba wanaijua Biblia vizuri, na ni walimu wenye utaratibu mzuri unaoonekana ni mzuri kwa macho, lakini kwa ndani ni uharibifu mkubwa. Kundi la pili ni walimu ambao ni wajinga, wanafanya ualimu wao na huku hawana elimu ya kutosha. Sasa hili kundi la walimu wajinga nalo lina watu wengi sana ambao wanafundisha neno la Mungu na wakipotosha, na kwa sababu hawana elimu ya Biblia wanapotosha na wengi wanawafuata. Na siku ya leo nataka tuongee habari ya walimu wanaokuwa ni walimu wenye elimu, wana uelewa mkubwa, wana elimu ya kawaida na elimu ya Biblia, lakini wameamua kuigeuza Biblia ifuate wanavyotaka. Napenda kusema kwamba hatari hii ya walimu wenye uelewa ni kubwa zaidi kuliko hatari ya walimu wajinga, kwa sababu walimu wajinga kuwagundua ni rahisi na walimu werevu kuwagundua ni vigumu. Kwa hiyo Biblia hii inatufundisha kumfuata Kristo na kufuata amri za Mungu. Sasa walimu wenye uelewa wanatumia nafasi zao kupotosha watu, kwa sababu Biblia ni kitabu cha kihistoria, ni kitabu kilichopatikana katika mazingira ya Kipalestina, na kwa sababu yale maandiko ni ya kihistoria, mengi wameyachukua wakayabadilisha, na kwa sababu watu hawakuwekwa katika matukio ya wakati wa historia, wanafundisha tofauti. Kwa mfano, mtu anakuambia tumeamriwa tubatizwe. Kubatizwa. Sasa mtu kwa sababu neno batiza hajui maana yake, anakubaliana kwamba chochote atakachofundishwa ni cha kweli, kwa sababu anayemfundisha amemkubali kuwa ni mwalimu mwenye uelewa. Kwa hiyo niseme tu mfano wa kubatizwa. Kubatizwa ni kitu gani? Wengi wa Kristo hawajui maana ya kubatizwa ni nini. Wanajua ukibatizwa katika masharti ya kanisa, lakini neno batiza ni kitu gani? Hawajui. Na kusudi la ubatizo ni nini? Hawajui. Kwa hiyo wanamfuata kiongozi anavyosema na kubatiza. Na kanuni za kubatiza zenyewe, Yesu alisema mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mtu anamzamisha mtu mara tatu kwenye maji, anamwambia nakubatiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anamzamisha mara tatu.
Kitu ambacho sio, ni udanganyifu. Hakusema Bwana Yesu kwa majina, alisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu jambo hilo ni la kihistoria, hakuwepo wakati Yohana anabatiza na wakati Yesu anabatiza. Anabatiza mara tatu mtu, na anasema ndio ubatizo wenyewe. Sasa watu wanafuata kwa sababu ye mwenyewe hajui na wanaobatizwa hawajui. Na jambo hilo lilifanyika katika mazingira ya mbali, limekuja katika mazingira ya maandiko na kihistoria. Kwa hiyo jambo lililohamishwa kutoka wakati karne za mbali na kuja kwenye historia linapotoshwa katikati, na watu wanaanza kubatizwa, kuzamishwa kwenye maji mara tatu. Lakini neno batiza bado linakuwa katika hali ya sintofahamu. Batiza ni kitu gani? Limekuja na lugha ya dini, halikuwepo kwenye lugha za kwetu za kawaida za Kiswahili, ni lugha ya kidini tu ubatizo. Sasa lugha ya kikawaida ni nini? Watu hawaelewi. Kwa sababu hiyo watu wameamua kufuata hiyo dini, wanaheshimu kila anachosema kiongozi aliyestaarabika kwa uongo. Kwa hiyo mimi nataka kusema kuna wanabii wa uongo au walimu wa uongo walioonekana na wanaoonekana ni wastaarabu na ni wenye utaratibu mzuri, lakini wakiwafundisha watu yasiyo ya Mungu. Neno batiza ni kitu gani? Kiswahili cha kawaida ni zamisha, tosa katika maji. Lakini kwa sababu limekuja na dini, kuna watu wananawishwa tu maji, anasema nimebatizwa, kwa sababu ni lugha ya kigeni, haijui. Na kusudi la ubatizo ni nini? Mtu haelewi kwamba kwa nini Bwana Yesu alisema mkawabatize, sababu yake ni nini, lina faida gani katika ulimwengu wa roho? Neno hilo mtu hajui faida zake, hajui kusudi lake. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 2 na kuendelea kwamba maana ya kubatiza kwa kusudi la Ukristo ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Ndiyo kusudi la ubatizo wa maji. Mtu azamishwe katika maji. Yule mtu anayezamishwa katika maji anaungana na kifo cha Bwana Yesu Kristo, na anakiri kwamba iko siku nitafufuka kama Bwana Yesu alivyokuja akafufuka. Kwa hiyo watu wanaweza kuwanawisha watu maji akisema nimekubatiza, kitu ambacho sio. Kwa hiyo udanganyifu ulio katika hali ya ustaarabu, na kwa sababu watu wameukubali, wanaishi nao, wanauheshimu, na faida ya kubatizwa katika maji mengi hawaioni, kwa sababu wale viongozi ni watu wanaokuja wakiwa stafu safi, waliostaarabika, lakini ustaarabu wao umekuja kwa uelevu katika hali ya kupotosha na kupoteza watu. Kwa siku ya leo nataka kusema watu wanaokuja wakiwa na ustaarabu mkubwa sio kwamba ni wa kweli. Mara nyingi mtu ili akudanganye lazima aje kwa viwango vya heshima za juu, na udanganyifu huu umepotosha wengi. Na jambo la pili la udanganyifu katika maisha ya Wakristo wa sasa na wanaoheshimu udanganyifu huo ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, lakini kuna mwingine anaweza kumsaidia Yesu Kristo kuokoa watu. Umuhimu wa Yesu Kristo kuwa Mwokozi ni kwamba aliwafia watu, akawapatanisha na Mungu. Lakini zaidi ya hapo, ili awe Mwokozi lazima afe na afufuke. Biblia inatuambia aliyefufuka ni mmoja ambaye anaweza kafika mbele za Mungu akamwambia, akamwombea mkosaji mbele za Mungu, ni Yesu Kristo peke yake. Lakini wadanganyifu wanaweza kuambia kuna mwingine naye alifufuka. Kwa hiyo kwa siri wanafundisha na mwokozi mwingine ambaye hayuko dhahiri. Kwa mfano, mtu anasema Mariamu alifufuka, naye anaweza kwenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, si tunamjua mmoja aliyefufuka, kwamba huyu anaweza akafika mbele za Mungu akatuombea msamaha mbele za Mungu, ni Yesu Kristo peke yake. Na Biblia inatuambia Mungu ametoa jina moja la kuwafanya wanadamu waokoke, sio majina mengi, sio mama yake Yesu. Huyu hakufufuka.
Hakuna mahali popote katika Biblia panapotuonyesha kwamba huyu mama yuko mbele za Mungu, ila yuko peponi. Na kama angefufuka naye angeitwa Mwokozi. Na kama angefika mbele za Mungu mapema kiasi hiki, wakati wanadamu bado hatujafika mbele za Mungu, naye angeitwa Mwokozi. Lakini Biblia haijatuambia popote kwamba huyu mama alifufuka. Biblia inasema alipalizwa, alikonyezwa. No, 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 no. Udanganyifu uliostaarabika unawafanya watu wengi wapotee, kwa sababu wanatumia upole mwingi, wanatumia unyenyekevu mwingi, lakini ukweli wa Biblia, Mwokozi ni mmoja, sio wengi, sio mama yake Yesu, no. Wala mbele za Mungu hajapata kibali cha kutuombea, kwa sababu bado itabidi naye afufuliwe na Mwokozi Yesu Kristo. Siku Yesu Kristo anakuja na yeye atafufuka kama watakatifu wengine. Kwa udanganyifu huu unakubalika kwa asilimia nyingi. Hata kama ningesema ukweli, watu wengi wanaweza kunipinga, lakini ukweli, hata kama watapinga wengi, utaendelea kuitwa ukweli. Heshimu jambo unalojua ni la kweli. Usiliheshimu jambo ulilolikubali kuwa ni la uongo ukaliheshimu. Utapotea na heshima yako itakupeleka pabaya. Kwa hiyo nimesema uongo uliostaarabika huwa unakubalika na ukweli uliodharaulika huwa unakataliwa. Angalia unasimama kwenye ukweli gani? Ukweli kama umedharaulika, uache kuwa ukweli, ukubali kama ukweli, na uongo ukiwa umeheshimiwa, uone kuwa ni uongo, usiuheshimu uongo ulioheshimiwa. Ninakutakia neema ya Mungu unayenisikiliza siku ya leo. Mungu akupe neema ya kuujua ukweli na kuufuata. Udanganyifu uliopewa heshima unapoteza wengi. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Amina.